Tunaendelea na mwendelezo wa matunzo ya kitalu cha nyanya mwanzo mwisho, na hii ni sehemu ya pili. Karibu katika sehemu ya pili, na kama wewe ni mgeni katika channel hii ya Minja Kilimo, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe unachokiona hapo, lakini bonyeza alama ya kengele ili kila tunapoweka video mpya basi wa kwanza kuipata. Lakini kwa kubonyeza subscribe utakuwa umejisajili rasmi kuwa mwanafamilia wa Minja Kilimo na utapata madarasa mengi, na naamini yanasaidia, yanawasaidia. Kuna kitu unaokota, kuna kitu unapata kupitia video zetu. Kama kuna vitu ambavyo umejifunza, kama kuna ambapo tumekutoa, unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo chini ili tuweze kujifunza, na tutafurahi kuona kama tunagusa maisha yenu.
Na katika sehemu hii ya pili tunakwenda kuangazia eneo kuu la dawa ama sumu. Kwa hiyo tutaangazia matumizi ya sumu za ukungu ama fungus zinazotumika kudhibiti magonjwa yanayosababishwa na vimelea vya fungus, ambao magonjwa hayo kiukweli ni hatari na yanasababisha hasara kubwa miongoni mwa wakulima. Na katika hatua hii ya awali kabisa ya kitalu, ugonjwa maarufu sana ambao unashambulia na kuangamiza miche mingi ni ugonjwa wa kata kiuno. Wakulima wengi wanaofahamu kwa jina la kata kiuno ama kitaalamu tunauita damping off. Damping off. Basi twende pamoja tumsikilize mtaalamu wetu.
Na booster tutapiga tena sumu yetu ya magonjwa ya ukungu ambayo hii ni Gold, ina Cymoxanil, Mancozeb na copper oxychloride. Kwa tutapuliza hii pia kwa ajili ya kuzuia damping off na maradhi mengine yanayosababishwa na fungus ama kuvu. Tunakwenda kupiga booster, tunaenda kupuliza booster ya majani. Lengo tunataka tu supply nitrogen, lakini tu supply phosphorus kwenye hiyo miche ili iweze kukua vizuri na tupunguze uhaba wa phosphorus, tupunguze uhaba wa nitrogen, ikue iwe na kijani kizuri. Kwa hiyo tunayo booster hapa ni Omex Foliofit. Omex Foliofit na ina composition zake ni 24 24 18, lakini ina trace element pia. Ni booster nzuri kwa kutunzia vitalu, lakini ni booster nzuri kwa kuitumia shambani.
Mtaalamu sasa anachukua vipimo vya hiyo booster.
Kuiona ujiuji ni nzito, iko vizuri, tutatia humo na maelezo ya matumizi yako yameandikwa. Kwa hiyo mkulima usome ili ujue unapima kiasi gani. Kwa hiyo hapa sisi tumepima mils 50 kwa lita 20. Na huu unga wako, unga hapa utakadiria tu kiasi kidogo, na utahakikisha unakoroga ili ichanganyike vizuri hii booster yako na maji. Na kupuliza booster yetu ambayo tumechanganya na dawa ya kudhibiti ukungu. Kwa tunapuliza kwenye miche yetu hii ya siku 10. Kama unavyoona imekuwa na unjano kwa mbali. Tutoe gonjwa kubwa linalosumbua kwenye miche michanga ni damping off. Inaitwa damping off au kata kiuno kwa jina maarufu kata kiuno. Pale kwenye shina pale kananyongwa tu pale, unakuta kambegu kamedondoka, kamenyongwa, kamedondoka, na ule ugonjwa ni hatari. Ukikuingilia hii miche 2000, yani overnight, ndani ya usiku mmoja inalambwa yote. Asubuhi ukiamka unakuta vyote viko chini. Sasa kukwepa hayo mazingira, sasa hivi Dodoma dalili zimeanza za mvua, tunashinda na mawingu mawingu, vinyunyu vidogo vidogo. Hivyo ni hiyo ni mbaya sana kwa sababu inazalisha hayo mazingira ya hao wadudu kuweza kuleta madhara. Ili kukinga hiyo hali isije ikatokea, tusije tukaharibu shamba kwa sababu ya kuchelewa kukinga.
Hatimaye baada ya siku 13 unaweza ukaona miche yetu imekua na imetimiza sasa jumla ya siku 23 toka kupandwa. Kwa hiyo huu ni mche wa siku 23 kama unaweza kuona.
Uko tayari kabisa kwenda shamba na tunakwenda kuupanda shambani. Pengine unafikiria jinsi ya kutoa hiyo mbegu kwenye hizo tray. Tutakuonyesha moja kwa moja tutakapokuwa shamba jinsi ambavyo tunachomoa hiyo mbegu kutoka kwenye tray hizo.
Kwa hiyo jinsi ya kuchomoa hii mbegu, ukichomoa hivi hivi haitoki, kwa sababu pia kumbuka tulitumia udongo wa kawaida, ila ambao wametumia peat moss ukivuta tu inachomoka, ila kwa sisi lazima uanze kwa kuminya huku nyuma. Kwa utaminya namna hii, ukibonyeza huku nyuma, huku kama unavyoweza kuona tayari imetoka. Kwa hiyo unachomoa mche wako hivi. Hivi ndivyo ambavyo tunachomoa miche hii, ni rahisi na inatoka ikiwa na udongo wake na mizizi yake imejishika vizuri, na baada ya hapo unapanda.
Shughuli ya upandaji inaendelea kama unavyoona, wamama wanapanda na miche ni safi kabisa, quality kabisa. Kwa hiyo nikushauri mkulima mwenzangu ambaye bado na mwaga mbegu kwa kutengeneza vitalu vya chini, achana na hiyo mambo, nunua seed tray, mwaga mbegu zako kwenye seed tray, unajihakikishia usalama na inastawi vizuri na wala sio gharama. Kama unaweza kununua mbegu ya laki, 200,000, 300,000, kwa nini ushindwe kununua tray ya shilingi 3,000? Ukamwaga miche yako vizuri. Mpaka hapo tumekamilisha sehemu ya pili ya matunzo ya kitalu cha nyanya mwanzo mwisho, na tukuombe kama hujaona sehemu ya kwanza, basi tafuta video hiyo, andika matunzo ya kitalu cha nyanya mwanzo mwisho upate kuona sehemu ya kwanza ambayo tulianza maandalizi ya udongo ambao tumeutumia kwenye seed tray hizi, na ikumbukwe hatujatumia peat moss au coco peat, udongo ule maalum. Tumetumia udongo wa shambani moja kwa moja, tumeandaa sisi wenyewe. Na lengo la Minja Kilimo ni kuhakikisha mkulima tunakupunguzia gharama, lakini unazalisha kilicho bora na unafanya kitaalamu. Kwa hiyo tafuta video hiyo ili uone sehemu ya kwanza toka tumeanza kuandaa udongo na kusia hizi mbegu mpaka hapa ambako sasa tumefikia. Na tutakupeleka moja kwa moja shamba, tutakuonyesha jinsi ambavyo tunaanza kupanda miche hii, na baada ya hapo tutakuandalia video nyingine ya matunzo ya nyanya hii sasa inapokuwa shambani. Endelea kutufuatilia. Kama huja subscribe, subscribe sasa ili uwe mwanafamilia, lakini ili ufaidi na unufaike na mafunzo ambayo tunayatoa mara kwa mara kupitia channel hii. Na ikumbukwe, mafunzo yetu si ya nadharia, ni mafunzo ya moja kwa moja kutokea shambani, na mara zote tunarekodi video zetu kutoka kwenye mashamba ya Minja Kilimo na wakati mwingine kutoka kwenye mashamba ya wakulima wanaotuzunguka. Kwa hiyo utapata uzoefu tofauti tofauti kupitia channel hii. Karibu sana na tutafurahi ukisubscribe, lakini tutafurahi kuona comment yako hapo chini kwa yale ambayo unajifunza kupitia channel yetu. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.